Twiga ni mahala gani? Tuko humu. Tunaendelea sasa hivi ni zoezi la kusaini na viongozi wetu upande wa Yanga Engineer Hersi Said, lakini pia upande wa Air Tanzania mzee wetu Mhandisi Matindi naye anasaini kwa upande wake kuhakikisha sasa ni rasmi yale ambayo yalikuwa yakifanyika wakati wote sasa anakwenda kufanyika kisheria sasa. Young Africans wanaichukua Air Tanzania kwenye mabega yao, the Wings of Kilimanjaro, na kwenda kuitangaza mbali zaidi. Lakini mhandisi amesema sio tu kutangaza shirika la ndege, ni fursa pia ya kutangaza vivutio vya utalii ambavyo tuko navyo. Asante Air Tanzania pia kwa kuiamini klabu yetu Young Africans, tunaweza kuifanya hii shughuli vizuri kabisa. Asante. Ukisafiri nje ya nchi ukiwa na ndege yenu wenyewe, kama vile Manuel unakuwa na wazulumu, mnasubiri, mnaweza mkasubiri ndege si ya kwenu, mnasubiri rufaa kule kule. Watu ambao mmeandaliwa kwa ajili ya kuleta zawadi ya kutoka upande wa Yanga na taba wa sheria, sogea kidogo kwa hapo. Tabasamu kidogo Simon. Mkataba unakuwezesha miaka miwili kula korosho bure tu kwenye ndege kaka.
Asante, tunashukuru sana, tunashukuru.
Kisha kuwa umesaini mkataba kama huu, maana yake lile swali la chicken au beef. Bwana Dabo, kuna ile swali ile chicken au beef. Ukiona pita huku huwezi kulielewa hilo. Asante sana viongozi wetu, naomba msike wetu klabu ya Young Africans anakabidhiwa na Mhandisi Ladislaus Matindi. Lebo nini? Ni B737. Air Max. Air Max bado engineer. Na sisi tunaye Max. Tunaye Max na mtu wa Ghana pale. Mkurugenzi mtendaji wa CEO ya Tanzania Mhandisi Ladislaus Matindi. Na mhandisi, kama mtu anakuuliza jezi hii kumbukumbu yake kubwa ni ipi, utamnyoshea tu kiganja cha mkono, maanake ndio maalum jezi hiyo ilitengenezwa kwa hiyo shughuli, na mtu akiona umeivaa atakuwa anakumbuka hilo tukio. Tafadhali pokea jezi yetu, na imemechisha na tai, ndio raha ya hiyo jezi. Contract kubwa ndani ya Twiga Business Lounge. Kama ni rahisi Boeing Air Max 83